Management, mimi ni mfanyabiashara.
Mm.
Tusichukulie wasanii kama ni watu ambao wanapelekeshwa kama ng'ombe.
Mm.
Sijui umeelewa. Mimi ni mfanyabiashara, afu age yangu kidogo imekuwa kama imeclick kwa sababu kupata watoto kidogo na kuwa naelewa hii biashara naifanya hivi na hivi.
Mm.
Na miaka karibia 7 kwenye industry.
Mm.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho utakuwa unanidanganya.
Mm.
Zaidi ya vipi ambavyo utakuwa unaniletea mimi nijifunze kutoka kwako.
So zote hizo zilikuwa zinakudanganya hizo
Ah.
Hapana,
management.
No,
Kwa hiyo
hapana, hapana, hapana.
no, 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 labda tuiweke hivi.
Nimerudi katika point yangu kwamba hii ni
Yes, nimekuelewa.
kwa maana hii
biashara. Si umeelewa? Tusichukulie kwamba eti una mama, ana mama kwa sababu nataka kufanya biashara.
Eh, eh. Okay, labda tuiweke hivi, walikuwa wanakosea wapi kwenye biashara yao ambao walikuwa wanafanya na wewe?
Yes.
Hawa zamani
Wote ambao ulishapita nao.
Wote.
wenyewe wanasemaga kwenye kutaka kuongea ongea vitu vilivyopita, sijui kimetoka nini, kimefanya nini, kimefanya nini, ndio kutaka kujitetea au kutaka kuaminisha ukweli. Mimi nataka kusema ni biashara, ifikia pale pale nilipoishia. Hakuna marefu asiokuwa na ncha.
Ilifika wapi sasa hatupajui Rich Mavoko?
Na
Unajua
Yaani promotion
biashara
the thing is,
ilikuwa labda ndogo ama au branding kuitengeneza sijui au vitu gani
kuna watu of course wasanii wako wengi
sasa.
kifundi.
wanakutizama wewe, wanatamani kujua vitu kutoka kwa Rich Mavoko ili wasifanye mistakes ambazo zinaonekana ziko wazi.
Yeah, okay. Ah, itafanya mixes ambazo ziko wazi kama kipi cha kuachana na management.
Yes. Kama si za nini.
yaani hiyo ya kwamba unaingia kwenye management alafu mwisho wa siku unaona like hiyo mbona kama biashara
Biashara haziendi.
Unajua hapa unajua mmechanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
isomeki.
Aya, vichanganue.
Tutoke
Wacha niwape kitu kimoja.
Naam.
Mimi ni mfanya biashara kama wafanya biashara wengine.
Mm.
Alafu ni wa muda mrefu kwenye hili soko la muziki, sio?
Mm.
Yes.
Kwa nikiona hapa biashara yangu imefikia mwisho au sio imefikia mwisho, kwa sababu biashara hapa tunashindwana, hakuna haja ya kutaka kutengeneza vitu vingine kwa sababu hii ni biashara tu.
Mm. Mm. Mm.
Tunaweza tukashindana kibiashara, tukaendelea kuelewana kwa mishe nyingine, sio?
katika mishe nyingine.
Umeelewa? Kwa kitu ambacho mimi sitaki kukiweka kukiongea kwa hadhara, wanasema ni kutaka kutengeneza kwamba wanakosea nini, si unataka kukosea nini, si kukosea nini.
Yeah.
Hata mimi pia nakosea, si umeelewa?
Katika haya makubaliano.
Ila inapo kwenye hiyo haya makubaliano, hata mimi binadamu najua,
Yeah,
Mm.
by the way, si umeelewa?
nakuelewa nakuelewa.
Kwa hiyo kwenye hivyo vyote kutaka kuwaelezea watu wamefanya nini ni kutaka kujitetea, waoneshe watu wewe unataka nini, ndio kitu ambacho mimi nataka kufanya
Mm. Mm.
So
Na ndio ambacho unakifanya sasa hivi kwa
kabisa. Kwa hiyo hii ni biashara. Kwa hiyo ukichukulia pesa na kwamba eti oh, Rich si kaondoka wapi? Ah we, Rich hajaanzia kwako.
kwa
Rich anafanya biashara, anapigania ndoto zake, anafanya mambo yake.
oh yeah. Kwa hiyo Mavoko, mimi najaribu kukuelewa. Unachojaribu kukisema ni kwamba hauna tatizo na management yoyote ile ambayo umewahi kufanya nayo kazi. Yaani mpaka sasa hivi uko clear na kila mtu.
Yaani mimi niko sawa na kila mmoja, sio kila mtu na sio management tu.
Kila mmoja. Oh yeah. Sasa kwa nini terms hizi zilifika mpaka BASATA wapi na nini? Yaani ni nini kina
Na BASATA walikusaidia, inawezekana ulienda ukatembea alafu unarudi.
na BASATA walikusaidia? Maana tunajua wale ndo watetezi wetu. Maregesi amefanya kazi ya kuhakikisha umekaa sehemu salama.
Unajua watu wengine walikuwa wanalichukulia hili swala kama ni tatizo. Mimi nataka ni clear kidogo jamani.
Mm. Mm.
Kulikuwa hakuna shida ya kutaka kufanya vitu vya vikubwa, sio? Mimi nilienda BASATA kufuatilia vitu vyangu vingine kabisa.
Mm.
Baada ya kufika BASATA tukawa tunaongea ongea tu.
Mm. Mm.
Umeelewa sio?
Mm.
Bla bla. Kumbe kuna hichi pia na naweza nikajifunza. Unajua sisi tunaogopa.
Yeah.
Hiyo ni nature yetu wasanii. Mimi nakuchana kabisa.
Mm.
Kuogopa.
Mm.
Hiyo ndio inatufanya tusifike sehemu tunataka tufike.
nahofia sana.
Yaani ile fear ipo karibu sana na kutaka kuongea bwana, kitu chimbua kinanikwaza, kwani usemi sasa?
Yeah, watu wana hofu sana. Yeah.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kwenye kujifunza bla bla ina hii hii na hii. Sasa kuna kitu nikatoka nacho. Nikasema hii inabidi nifanye kazi. Lakini inabidi iwe sawa. Si umeelewa? Kina click. BASATA mimi nilienda kufuata utambulisho kwa sababu mimi muda mrefu nafanya kazi lakini sina utambulisho wa BASATA.
Na wasanii wengi ni
Na wasanii wengi
Makosa sana.
wa kawaida.
wana hilo tatizo.
Kimakosa. Kwa kwanza sana kunipa elimu hiyo tena. Ah, mnakosea kwa sababu tutashinda kuwasaidia kwenye hichi na hichi na hichi. Sisi tunaweza tukawagadi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Si umeelewa? Kwa watu wanaichukulia ile issue kama nilienda BASATA pale kwenda kulalamikia watu wengine.
Watu wengine
Na vile vitu vilikuwepo, sema BASATA nilienda kufuatilia vitu vyangu vingine.
Mm.
wakakwambia na hili tunaliweza.
Ai, kwa sababu kama wazazi wetu wakasema hili pia tunaweza tukaliendo kama binadamu.
Meenda pale mnyonge, mwanetu mbona mnyonge?
Ah, sijawahi.
Amekonda.
Ah.
Ah.